Wasichana wetu 129 wameuawa. Hiyo mnajua? Femicide imeongezeka Kenya. Wakina mama, watoto wetu wamepoteza maisha yao. Sasa nawaulizaje, hao watu ndio mnasema tukae na wao? Eh? Tena kuna kitu kingine nimeona. Yaani kuna watu wamekuwa wakabila sana. Wakabila, when I look at Hassan Omar, by the way, I feel sorry for him. Mimi namuonea huruma sana. Unaongea, unafungua mdomo wako, unaongea maneno ya kuleta vita Kenya. Na kuulizaje wewe Hassan Omar, 207, 208 ulikuwa wapi? Mimi nilichaguliwa nikiwa mdogo sana kama mheshimiwa wa Kathiani. Na huyo ndio wakati kulikuwa na vita Kenya. Kile kitu niliona singependa kuona tena. Na kama mnafikiria mtatishia Wakikuyu, Wakamba na wale wengine, sisi hatutakubali kutishiwa na mtu. Wakamba na Wakikuyu mahali mko msimame imara. Na sio Wakamba na Wakikuyu peke yao, kabila zote za Kenya. Kabila zote za Kenya msimame imara. Tujikomboe sisi wenyewe. Mtu anasema ati hamtaona Kikuyu will never see presidency again. Are you God? Wajamani, wanasiasa tukifungua mdomo, wanasiasa tukifungua mdomo tu tupime kwa sababu iko kesho. Si ndio? Siku moja pengine atakuja afikiria akuje kwenyu, atakuja kwenyu awaambie nini? Can you ever face the Kikuyu community in life? Your Excellency Kalonzo Musyoka ni wewe ulimfanya nani Hassan Omar senator. Hata sijui tulikuwa tunaenda wapi. Hiyo ilikuwa makosa, lakini Mungu atusamee. Huyo ni mkabila. Huyo ni mkabila. Tunaelewana? Watu wanaongea maneno ya ukabila hii Kenya. Na wao kwanza ndio wakabila. Kwani vile mumeambiwa hapa na mheshimiwa wetu yule anakuja governor Mombasa, Wakikuyu wakikutana kuna shida gani? Si Wajaluo wanakutana, Wakamba wanakutana, Wakisii wanakutana. Why are you threatened when the Kikuyus meet? Because number one, you fear the power behind them. By the way, wanawaogopa. Wanafanya nini? Na wajue nyinyi ni adhonua, nyinyi ni kazi zetu. Na vile mliona tulishikana, hatutakubali tena. Hatutakubali tena kabila ya Wakikuyu, Wakikuyu wadhulumiwe na mtu. Mnakumbuka 207, 208 tulisimama na nyinyi. Si tulisimama na nyinyi? Hii maneno ya kulete mambo kama hayo watu wawache kabisa. These are our people. These are our cousins. And in Mombasa, let me tell you, wale wako Mombasa, Mijikenda are Bantus. Wao na sisi ni kitu kimoja. Tunaelewana? The Bantu, Mijikenda ni Bantus. Wao na sisi ni kitu kimoja. Kwa hivyo wale wanasema mnaenda kuleta ukabila Mombasa, mnawaambia sijui nini, mmedhulumiwa. Mijikenda, na wauliza ndugu zangu, ebu angalieni historia yenu vizuri. Na nyinyi mmetawalwa na watu wengine kwa miaka mingi. Hata nyinyi Mijikenda, toeni kiongozi moja Mijikenda akuja afanye kazi na sisi. Tunaelewana? Yeah, sasa mkitaka tuongee hivyo tutaongea. Kwa sababu na wao Waarabu wamekalia Mijikenda sana. You want us to go that way? We will tell you. Then allow this time Mijikenda hata yeye aongoze Mombasa. Tunaelewana? Yeah, hakuna sio mtu mmoja kusema ni yeye kiongozi tu wa Mombasa. Kuna kabila zingine hapo zinaweza kuchukua hiyo kiti. Kwa hivyo nawaambia ndugu zangu, dada zangu, tusiogope. Tukae na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ako na sisi, na tukae kama kitu kimoja na tupendane. Mimi ni governor wa chama cha Wiper. Huyu kiongozi wangu wa Wiper Kalonzo Musyoka, yeye I am telling you, hakuna mtu anaogopa Mungu kwa hii dunia kama His Excellency Dr. Kalonzo Musyoka. Yeye hana mambo mingi, hata ukabila hana, hamjawahi kumsikia na kitu yote mbaya amefanya. Ndio unaona hata huyu mwingine anamuogopa, anasema ati mtu hana akili. Hebu niwaulize, mtu amekuwa minister wa education, mtu amekuwa minister wa foreign affairs, mtu amekuwa vice president, mtu amekuwa minister wa education, unasema huyo mtu hana akili? Kwani angepatiwa hizo kazi kama hana akili? Tuache kujichenga bwana. Tunaelewana?
Watu waache kujifanya nini? Kujichenga. We know Your Excellency uko sawa hapa, and that is why we support you and the whole Kenya he support you, is supporting you na kina Riggy G na wale wengine muweze kukomboa Kenya. Wakina mama tukae strong. Wakina mama tukae strong. Are we going to be strong? Mnajua sisi hatutapiga kelele. Mnajua vile tutafanya? Tufanye hivi na tuwanyongee hapa. Tufanye nini? Si mnajua? Hata kimya ni jibu. Tunaelewana? We keep, si ni sawa? Kwa hivyo asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Nimefurahia kuwa na nyinyi hapa leo. Tushikilie tuweze kukomboa hii Kenya. Mafuta, mmeambiwa maneno ya mafuta. Hapa Thika kuna industries. Mimi Machakos, there are a lot of industries in Mavoko. Kampuni zote zile ziko na shida, zina manufacture huko, ziko na shida sana. Bei za vitu zimeanza kupanda kwa sababu mafuta imepanda. Mimi nawaambia tafadhali wacheni kutuletea story mingi. The bottom line, tunataka mafuta iende wapi? Tunataka mafuta iende wapi? Harambee! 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 Na mumeambiwa tena His Excellency na wale wengine, lazima mkae pamoja. Mkataa kukaa pamoja, tutawafunga na kamba, nyinyi wote mkae pamoja. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.